Mkalete shida Miasenyi, mkataka mtu kutoka nje aje awasaidie, haitawezekana. Shida zenu mwazijua nyinyi, mwakaa nazo, zingine ni za kubuni, lakini kati ya zote ni kwamba suluhisho mnayo nyinyi. Yaani machache, nataka tufanye mkutano kitofauti leo. Nataka tusome katika kitabu cha Mungu katika Mwanzo 17. Tusomee tafadhali ili tujue hizi shida tutaanzia wapi, tutamalizia wapi, tutasonga namna gani. Maana shida kweli kweli, shida ni nyingi, shida ni nyingi kweli. Mwanzo 17, nataka Mwanzo 17 nisomee mstari wa 10 na 13. Mwanzo 17.
Kitabu ni cha Mwanzo mlango wa 17 naanzia mstari wa 10. Neno la Bwana linasema, hili ndilo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako. Kila mwanamume wa kwenu atatahiriwa.
13.
13 inasema, mzaliwa nyumbani mwako na mnunuliwa kwa fedha yako lazima atahiriwe, na agano langu litakuwa katika mwili wenu kuwa agano la milele.
Biblia imesema namna gani? Kwamba ni agano. Na siku ya leo kama watu wa Miasenyi, kama mnataka tuweze kusuluhisha shida za nyumbani, lazima tuweke agano. Lazima tuweke agano. Biblia imesema Mwanzo 17 mstari wa 10 kwamba ni Mungu akaweka agano kati yake na Abrahamu. Lazima watu watahiriwe wakifika siku 8. Mstari wa 13, na yeyote yule atakayeingia, aidha atakuwa ni mtoto wa kununuliwa ama ni mgeni amekuja kutembea, lazima sheria na masharti kutimizwa, lazima pia atahiriwe. Wapendwa wangwana wa Miasenyi, hii kilio kingi kinatokana na nini? Kwa sababu tukitahiriwa mioyoni mwetu hizi shida zitaisha.
Yes. Amen. Kabisa.
Kuna wengine wanahitaji kutahiriwa midomo yao, hawezi tamka chochote cha kufaidi watu wa Miasenyi.
Amen.
Kuna wengine ni night runners, usiku hawalali, wakijaribu kuona jirani yake ataanguka lini aweze kumchekelea. Wangwana wapendwa wa Miasenyi, hakuna yeyote yule, tusidanganye kwamba atatoka nje kuja kutatua kilio chenu. Lazima muishi kwa upendo, mkae kwa umoja, na ili hizi shida zote muweze kutatua na kukamilisha. Hakuna mtu mkubwa kushinda mwingine. Ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu tulivyo vile tulivyo leo. Nikasaidika, nikaitwa mheshimiwa, si kwa nguvu wala masomo mengi, bali ni kwa neema. Siwezi kujihesabu kwamba niko na masomo mengi kushinda watu wote wa Marungu. Siwezi kuhesabu kwamba mimi ndio tajiri na hekima kubwa kwa watu wa Marungu, bali ni kwa neema yake Mwenyezi Mungu nikaitwa MCA wa Marungu. Wapendwa, wakati tutajua kucheza mchezo wa suluhisho pasipo kucheza mchezo wa manung'uniko, hapo ndio tutaweza kutatua shida zetu.
Najua shida ni nyingi, lakini mpaka hizo shida mzikubali na muweze kuzitatua. Ndiposa nikasema mtaongea, nitaongea, alafu baadaye mtaongea. Sasa hamtaongea mkilalamika. Nataka muongee mkisema suluhisho tunayopenda ni hii. Ni lazima munipe suluhisho. Lazima